Wa mazungumzo ya kupiga kampeni ili kuinadi sera ya chama chetu cha Mapinduzi CCM. Naomba.
Tumekuja kuwaombea kura watu watatu: Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu na mgombea urais wa Tanzania, lakini pia vile vile mdogo wangu Kunti Yusuf Majala, tumekuja kumwombea kura hapa, na mdogo wangu mwingine Faustini. Mimi niwaombe ndugu zangu, wameeleza vizuri sana wenzangu waliotangulia, mwenezi wa wilaya wameeleza vizuri sana kuombea kura. Mimi ombi langu tumpe Faustini kura. Ninawaombeni tawi hili na watu wa hapa, nikuombeni sana, tukimpa Mama Samia kura, tukampa Kunti kura, mpeni Faustini. Faustini atatusaidia sana kwenye kijiji hiki na kitongoji hiki, na ameeleza serikali ilipofikia hatua ya kuongeza maeneo yenu ambayo mna tabu zaidi hapa, mlikuwa mna tabu zaidi, sisi tulisimamia chama kipindi hicho. Ambaye aliyokuwa anapiga kelele na aliyokuwa anasikika ni Faustini, lakini tumeendelea kuiomba serikali mpaka mawaziri wamekuja hapa. Lakini hata hivyo tumeomba kwamba mpaka ulikowekwa mawe ni karibu zaidi na makazi ya watu, bado nyumba za watu ziko ndani. Tumeomba, lakini aliyokuwa anashughulika na kufuatilia huyu Faustini. Ndio maana mimi nawaomba tufikirie. CCM oye! CCM safari hii mkoa wa Dodoma tunataka tupime wilaya ya Chemba kura ngapi zimepatikana, Handa kura ngapi zimepatikana, kitongoji hiki kura ngapi zimepatikana, wametupa sisi CCM ngapi, wamepeleka mahala pengine ngapi. Sasa nawaombeni tarehe 29 tusifanye kosa la kupeleka kura mahala ambapo hapafai. Na hata wewe huwezi kumpa leo, ukampa Mama Samia kura, ukampa Mheshimiwa Kunti kura, alafu diwani ukamwacha, ukasema nitoe kura kwa mtu mwingine. Hakuna maelewano hapo na hakuna chochote kitakachofanyika. Nataka niwaambieni, niwaombe wa Tanzania tukae tufikiri kwamba mtu ambaye atakayetusaidia Faustini, watakaa kama walivyokaa na mheshimiwa mbunge, watakuwa wananong'ona. Mheshimiwa mbunge ataenda kuzungumza na Mama Samia Suluhu Hassan.
Mbele yenu kwa ajili ya kuja kuwaombeni ridhaa yenu, niwaombeni mamlaka yenu, mnipe tarehe 29 mwezi wa 10 2025 nikawe mwakilishi wenu ndani ya bunge, nikawe msemaji wenu ndani ya bunge, nikawe msimamizi na mfuatiliaji wa shughuli zenu za maendeleo kwa niaba yenu ndani ya bunge lenu tukufu. Ndugu zangu wana Ilala A, kwa nini nimeiomba hiyo nafasi?
Nimeiomba nafasi hiyo kwa sababu Kunti tayari nimeshakuwa mbunge wa viti maalum kwa vipindi viwili miaka 10. Lakini nikiwa ndani ya bunge, mimi kama mbunge wa kitaifa, lakini ambaye natokana na mkoa wa Dodoma, mimi niliamua kuchagua kuachana na hoja za kitaifa, za kimkoa, na nikaamua kusimama na hoja za wilaya yetu ya Chemba kwa sababu niliona Chemba iko nyuma sana kimaendeleo. Ndani ya bunge nilikuwa ndio msemaji wenu, nilikuwa ndio mtetezi wenu na mpaji sauti kwa niaba yenu. Swala la mgogoro wa swaga swaga, Kunti ndio niliamua kwenda kuanzisha kidedea ndani ya bunge mpaka timu ya mawaziri 8 ikaundwa na kuletwa huku kwenu. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo pekee nikakaa chini nikatafakari na nikasema nina kila sababu ya kuja kuwaombeni wanachemba, wanahanda, wanalahoda, wanailalaei, muende sasa mkanipe mamlaka kwa niaba yenu, niende nikaendelee kupaza sauti kubwa zaidi kwa niaba yenu, nikiwa ndani ya bunge nikisimama, serikali iweze kujua kwamba Kunti hajasimama kama mbunge wa viti maalum. Kunti kasimama kwa niaba ya wanachemba, kwa niaba ya wanailala A, kwa niaba ya wanakata ya Lahoda. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuja leo kukifanya hapa kwenu, ili tuweze kuyafanya yote hayo na mengine ambayo najua mnayo na sisi tunayo viongozi wenu, kwa sababu tulivyoteuliwa tu kila mgombea alitakiwa kuandika changamoto na kuziwasilisha kwenye chama makao makuu, na chama makao makuu zikapeleka kwa viongozi wetu. Kuna mtu yoyote anatamani kuniambia jambo lolote? Nataka watu wawili tu ambao wanatamani kuniambia jambo lolote kabla sijahitimisha, tukimbie pale shuleni. Wawili tu wanaotamani kuniambia jambo lolote lile.
Kwa jina naitwa Swalehe Mwanga, ni mwenyekiti mstaafu wa kitongoji hichi. Lingine ndugu zangu, mimi nataka niseme hivi, nina maneno mawili, sijui kama utaniruhusu. Mimi na uhakika CCM hapa itapita bila kupingwa, lakini japokuwa wapo wanayejificha ficha, Wanyaturu wanasema hivi, kunu gijeje kunu gibamba. Sawa jamani, ni wapo, lakini na uhakika tarehe 29 mambo yote yanaenda. Hilo ndo la kwanza. Lingine ndugu zangu, nataka niombe hivi, hapa tuna changamoto umezizungumzia vizuri sana, hasa shule, naomba uizingatie. Alafu lingine, hili tawi letu miaka nenda rudi, tunaambiwa ni tawi kivuli, mpaka lini?
Sisi hapo tunateseka sana, yani tunasumbuliwa, hatuna yani hatuna maisha mazuri hapo, maana tunafukuza kila mara tunafukuza, yani hakuna maendeleo inayoendelea mbele. Watoto wetu sasa hivi yani wanasoma Gorimba, wengine wanasoma Masusu, lakini ukija kututengenezea shule hapa na unatusogezea yani hili jiwe hii beacon, kwa kweli tutakuunga mkono na hakika kwamba kura utapata. Nashukuru sana.
Majina naitwa Miraji Ramadhani. Mimi nachangia kwenye kitu kimoja tu. Timu ya mawaziri 8 walipokuja hapa, kitu walichoulizia hasa hasa waligusa kwenye elimu. Hapa maeneo haya elimu inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo naomba wewe kama wewe tunakupitisha, ila ujitahidi, tunalo eneo hapo hivi maeneo ya karibu hapa na karibu na mazingira yetu. Kwa hiyo tupatie swala zima la elimu tu, hamna lingine. Nafikiri kwenye maendeleo kama barabara yako juu yako.
Tija yao kubwa sana ni kwenye mgogoro. Huu mgogoro pindi unapoisha na shughuli za maendeleo zitaendelea kusonga mbele. Mimi kwa jina naitwa Joseph Hera, ni mwenyekiti mstaafu wa kijiji aliyekaimishwa kwa muda ule. Lakini shida kubwa sana, hawa watu wanakupenda wewe na wanampenda Faustine na wanampenda Samia. Sasa shida yao kubwa sana ni mgogoro. Mgogoro ukiisha, mambo yanaenda mbele, hayarudi nyuma. Embo kwenye mgogoro tukazanie. Na swala la pili ni elimu. Elimu ndio itafuata. Mimi niishie hapa, asanteni.
Mashaka.
Balozi yangu ni Mashaka.
Abe
Nasema mimi ni msaidizi wake Sakushida.
Asiyeshingikia
Nasema
ani
mimi nataka nimwombee huyu mgeni wetu rasmi Namshukuru, halafu kuna neno nataka niseme. Namwambia huyu mgeni wetu na wageni wake waliokuja naye, sisi ni wananchi wa hapa. Sema nchi hii hakuna hospitali wala malisho ya mifugo. Lingine la pili,
Manda shule shek
mashule nayo yako mbali kupita kiasi.
isa jefta giga shule na jefti midal size ya miaka 7 ama mugda baga.
Watoto wenye umri labda miaka 6, 7, yani hawezi kufika nyumbani sana.
Nganya
Sema mimi nimesikiliza maombi yenu.
Nagida kwanya jeye sinda balbala ke sinda umeme haje ganda ke mesna shule kadarorde.
Sema ulivyotengeneza hii swali ya barabara na umeme na shule yetu ifuate sasa hapa Makeni.
Mutki malisho ida ko siasa membiawani
Sisi hatuna malisho ya mifugo hapa, ng'ombe tunachunga kwa shida
wajira na sufas
kwa sababu ya hii kazi ya soka soka.
aninga.
Sema mimi narudia hapa.
Sana tutakwenda kuvisimamia vyote. Tunafahamu wilaya hii ni ya wakulima na wafugaji, lakini kikubwa zaidi ya yote ni hiyo migogoro ambayo mmekuwa mkisema na babangu amesisitiza. Amesema huu mgogoro tukiumaliza, mambo mengine yote tutajipanga na tutaweza kwenda vizuri. Kwa hiyo jambo kubwa tuanze na hilo ili tulikamilishe, na haya mengine yote tutaendelea kuyafanyia kazi. Lakini sisi kama viongozi wenu, kwa sababu kila idara ina mambo yake, tutayafikisha yote kwenye taasisi zetu zinazohusika. Mambo ya elimu tutawapelekea wenzetu wa TAMISEMI, pamoja na zahanati yetu tutawapelekea TAMISEMI. Lakini pili, swala la migogoro yetu nimesema tutakutana na watu wa ardhi, maliasili pamoja na TAMISEMI. Tuje tutatue mgogoro. Watu wa Handa mkiwemo nyinyi wana Ilala B, mmekuwa na mgogoro huu kwa muda mrefu. Ifikie hatua sasa tuseme basi tufunge huu mjadala ili watu waweze kuwa huru. Tutakwenda kuwasimamia, tutapigania kila idara, watu wetu wa mifugo, ardhi tunajua ikipatikana tutapata fursa ya kupanga wapi tulishe malisho yetu, wapi watu waende wakalime, wapi tujenge zahanati, wapi tujenge shule, na wapi wabaki maeneo ya michezo kwa ajili ya watoto wetu na vijana wetu. Kwa hiyo yote haya tutakwenda kuyatekeleza ili tuweze kuleta maendeleo kwenye maeneo yetu. Ndugu zangu, mimi niwashukuruni sana na wapendeni sana wana Ilala A, B, ndio maana nikasema nisipite bila ya kuwasalimia. Lakini kupita kwangu sijatoka bure, nimeondoka na vitu hapa kutoka kwenu wananchi wenzangu. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana. Mturuhusu sasa tukimbilie Lahoda kwa ajili ya mkutano mwingine. Mungu awabariki na nawapenda sana. Saluti kwenu.